Yes, party. Yaani umetulia tu hapa.
Yaani nimetulia kama stulu.
Otherwise?
Ah, mambo swafi, mambo shwedede. Niko fresh napumua mbele na nyuma.
Naona.
Otherwise.
Oh, lakini wewe unaona aje hii jikoni ya shule hii?
Ah, hii jikoni inanipambanga. Unaona hiyo dirisha venye waliweka?
Yaani waliweka ile design mtu hawezi ipa chakula akatoka nayo.
Wameweka chapi ya red. Napenda chapi ya hii mlango. Juzi wamenunua sahani mpya.
Yaani
We hujui. Wamenunua sahani zingine hapa zinakaa melamine.
ndio hiyo.
Umaiona sahani za melamine kweli?
Mama sasa ndio nini sasa wewe?
Hizi masahani zenye zimetoka za digital. Na zenye walimu walikulia juzi nini samaki.
Iko
Oh.
kwani iko na touch screen?
Inakaanga tu inamulika mulika tu.
Sasa si tutaikuliaka hapo kweli.
Si tutakulia tu in future. Wanasemanga someni pia nyi mtakula.
Lakini mimi nilikuwa nachunguza huyu mpishi wa hii shule. Akikuja hii nguo yake haijafura. Akienda nyumbani amechasa tu huku na afa amebeba mfuko. Kwani anapepanga chakula ya shule?
Ni kama anapepanga juu unapatanga weekend anatembea na katoto kake. Mtoto aliye mtoto anakula. Oh my, ona mtoto wa mpishi huyu. Huyu mpishi anatuharibia sifa kwa hii shule.
Na ukirudi rebounds anakuambia ati imeisha. Chakula imeisha.
Ah, mi siku moja alinipika shoti na ni msichana. Na ni mama.
Shoti? Oh, shoti ya chakula. Oh, nimefanya nifikirie vibaya bana.
Alinipika shoti. Unajua alinipika shoti ya maragwe. Hadi mpaka nikashangaa. Oh.
Yaani kuna time unaenda kikombe ijai na ni hivyo.
Ati ana mots na ati usimlete ujinga. Na siku hizi ameanza kunenepa, umeona venye amepepa kweli. Ona venye na chokes. Anatembea tu anatingika tu.
Lakini umeona yeye na watchman anapenda kwenda kwa hiyo jikoni sana.
Ama kuna connection. Hawa watu unajua jamani, kuna wakati nilimuona amechunguza kwa jikoni sana nikasema huyu ni kama akanatuibia hewa kwa chakula. Unajua siku hizi naona chakula yetu taste imepotea sana. Kumbe ni watchman. Watchman anakulanga nini taste ya chakula yetu. Unaona, ona.
Ona amebeba kiteri kwa sahani unaona.
Saya
Unaona?
amezoea mbaya na tutamfuta kazi.
Unajua saa ni saa 6 hata lunch haijafika.
Tunaweza mset. No.
Hii kitu lazima tunaweza strike juu ya hiyo kitu kweli.
Upepa kiperiti.
Alafu
Lakini hata mimi naogopa kustrike. Kama una
Hiyo reason si mzuri.
lakini bro, acha tuseme tu ukweli. Hii jikoni watoe. Huyu atasimama wapi?
Enyewe.
Huyu mwenye anapika huyu atasimama wapi? Chumi ndachishindia masahani za melamine.
Na hata hii jikoni wakitoa si masomo itaisha.
Bila kukula pia huwezi soma, si ndio? Lakini mimi naona huyu nani wampatilishi.
Na umbi.
Huyu mpishi wampatilishi. Wanatuleteaje mwanamke mwenye amepepa kwa jikoni? Mwenyewe anapepa vitu, anapepa huku nyuma.
Sasa wewe. Sasa umechunguza mpaka mpishi. Unataka ukule mpaka mpishi?
Hapana, sina.
Ukule chakula yake na umkule.
Hapana, hapana bro, mimi ni venye yani naonanga tu mpishi.
Ah wewe.
Yani
Wewe si ufanye tu mtihani uende vizuri, acha kukuona mpishi. Hii maneno niachie mimi.
mimi niko na kufunza, unajua sisi tuko na experience bana. Hata kama unanishinda miaka lakini tuko na experience. Lakini huyu mpishi ananipamba. Lakini tutamkataza hii tabia ya kutembea na mtoto anakuja naye kwa jikoni. Kwa mtoto wake anakula wasi, amekabusu, anameka ukali ni kama anahama bana. Anatuharibia fizi yetu. Na wewe unaonanga venye wanafukuza wanafunzi. Huyu mtoto ndiye anatupea hasara. Ona venye kanacheza hapo, naweza hata enda nikanyang'anya mpira.
Na ona akajavaa mask bana.
Na ako na tabia mbaya, aneka mtoto ametoa nguo mbele ya chakula yetu. Hebu mkute. Mkute.
Wewe acha chakula.